Tunashukuru Mwenyezi Mungu tupo. Taasisi yetu inajihusisha na utoaji wa elimu kuhusu nishati safi ya kupikia pamoja na nishati endelevu.
Ndio. Ndio.
Kwenye nishati safi ya kupikia, ili kuisaidia serikali na kuwa sehemu ya kutimiza lengo la serikali kwamba mwaka 2034 80% ya Watanzania watakuwa wanatumia nishati safi ya kupikia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumekuja na majiko ya aina mbili ambayo yanatumia nishati ya umeme.
Ndio.
Majiko haya yanatumia gharama kidogo, kwa kuwa kwenye vyakula vyote vya Kitanzania hakuna chakula ambacho kinapika kufikia uniti moja kama inavyoonekana kwenye vipeperushi vyetu. Baada ya kufanya utafiti kwa kulinganisha baadhi ya majiko na kutumia jiko la umeme, tumekuja na majiko ya lita 6 ambayo yanapika vyakula vyote vya Kitanzania na kwa gharama nafuu sana.
Ndio. Ndio.
Mtu anaweza kupika kilo 1 maharage kwa umeme wa 0.67, haifiki hata uniti moja. Anaweza kupika kila aina ya chakula cha Kitanzania bila kufika uniti moja ya umeme.
Kwa kwanza kifupi, TATEDO nawapongeza kwa sababu maeneo mbalimbali nilikopita TATEDO mnafanya kazi nzuri.
Asante mheshimiwa.
Kubwa zaidi tuendelee kutoa elimu.
Ndio, ndio.
Sawa? Unajua mtu mwingine anajua kwamba anafikia kwamba akinunua akitumia umeme gharama ni kubwa zaidi.
Ndio.
Tuende kuwatumia, tuwaelimishe watu kwamba kuna smart majiko ambayo ni smart. Yanatumia umeme kidogo, emission ya moshi inakuwa hakuna. Kwa hiyo tueni elimu zaidi. Lakini wapongeze, nimeona maeneo mbalimbali katika mashule mengine mpeleka majiko yale makubwa kusaidia mambo ya nini ya vyakula katika mashuleni. Na target yetu ya serikali tuseme taasisi zote za umma ziende kulisha watu kati ya 100 mpaka 300 na kuendelea. Watu wahame sasa kutumia majiko ambayo yanatumia nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo hongereni sana. Na bahati nzuri na mkuu wa mkoa mzuri hapa anapambana sana.
Asante sana mheshimiwa.
Wekeni mfano mkoa wa Pwani, jambo la kwanza. Shule zote za sekondari zote ambazo za boarding zote, hostels school zote ziwe zinatumia nishati safi ya kupikia, ninyi mkiwa mnachangia sasa, sawa? Ni sehemu gani ambao bado hawaja, kama mfano Ruvu wanatumia nishati safi ya kupikia na sehemu zingine. Wapi toeni mna nani mawazo hayo, sawa? Lakini otherwise TATEDO mnafanya kazi kubwa sana. Sana. Mimi nawasifu mno.
Asante.
Hongereni sana jamani.
Asante sana.
Ni mafuta ya nazi,
Ndio.
tuna mafuta ya nazi, tuna mwani, tuna mafuta ya mwani na sabuni zake, lakini
Capital mlipata wapi? Mtaji mlipata wapi?
chaji kesho na halmashauri.
Halmashauri. Okay. Sasa mimi niwaombe jambo moja. Mnafanya kazi nzuri. Mafuta ya nazi ni muhimu sana, na hasa kwa ngozi ya mwanadamu. Bahati mbaya watu siku hizi wanapenda mafuta mengine mengine, lakini nazi ni mafuta ambayo kisayansi yamethibitika ni mafuta ambayo yana kazi kubwa kutunza ngozi ya mwanadamu. Bahati nzuri Mafia kuna utajiri mkubwa sana wa nazi. Niwapongeze katika hili. Sasa kazi hii kama inauzwa bei gani? Hii 25,000. Hii 25,000 ukiitoa hapa vile vichupa vya mnazi, kuna mnazi au parachuti inaingia sio karibuni vifupa vingapi? Sasa
Nazi zinaingia vizuri sana, lita moja.
manake nini? Na maana kwamba huu ujazo huu ukiujaza ule utajaza vichupa karibuni 10 au 15. Sawa? Na kile kimoja kinauzwa shilingi 5,000 elfu ngapi? Value added. Sawa? Kwa hiyo kwanza niwapongeze hili, lakini kitu kingine kikubwa mmeenda vizuri. Kuna watu wangu wa SIDO waoneni, waweze kuwalea, waweze kuwa watu wa TBS, muweze kupata nembo ya TBS. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imetoa provision ya miaka 3. Vikundi vidogo vya rasilimali, viwanda vidogo, wajasiriamali wadogo watalelewa ndani ya miaka 3 bila kulipa gharama ya aina yoyote. Serikali inalipia hizo gharama yeye. Lengo ni kwamba mkue na mpate na nembo ya TBS, bidhaa hizi ziweze kuuzwa maeneo mbalimbali. Sawa jamani. Kwa hiyo hongereni sana. Hongereni sana sana. Mbarikiwe sana jamani. Asante sana.
Ambao unahitaji kupikwa. Na umeshawekewa virutubisho vya aina 17 ndani na una category tofauti tofauti. Na kiwanda chetu kipo hapa Ubungo, Bungo Kibaha.
Ndio.
Yeah.
Mnafanya bidhaa gani na bidhaa gani?
Kwa sasa hivi tunatengeneza instant porridge ambayo ina maziwa ndani, ina ngano, ina mahindi, ina sukari na tumeongeza virutubisho vya aina 17. Na tunatengeneza cornflakes. Kwa sasa hivi kiwanda cha kwanza kutengeneza cornflakes Tanzania. Na kwa sasa hivi kwa siku hizi mbili tatu hizi tumepata matatizo kidogo ya mashine zetu, lakini tuna cornflakes nzuri sana.
Okay.
Yeah.
Mnafanya mass production ya unga wa kawaida?
No, tunafanya tu instant.
Okay.
Fortified instant.
Sawa.
Yeah, tunaongeza virutubishi.
Sasa nilipofika ofisini, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, toka nilipokuwa waziri wa viwanda na biashara nikaagiza.
Yeah.
Nchi yetu tuna changamoto ya kitu kinaitwa nini? Udumavu. Ni kwa sababu watu wanakula chakula lakini sio chakula chenye virutubisho vya kutosha. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapata tatizo nini la udumavu.
Yeah.
Kwa hiyo nimesaini kanuni ambayo kuwaeleza wazalishaji wote kama wale wa unga lazima wafanye fortification, sawa?
Yeah. Sawa sawa.
Waweke virutubisho, sio chumvi tu.
Yeah. No.
Sio chumvi tu, maana tunasema chumvi na nani, sio chumvi tu, mpaka unga, mpaka mafuta ya kula, yote yaweke nini?
Yeah. Yes.
Virutubisho.
Virutubisho.
Kwa hiyo ninyi Mmeanza vizuri kwa sababu nyie tayari mshaingia hilo sasa.
Yeah. Yes.
Sasa waambieni na wenzenu. Sasa tumeshaweka kwa mujibu wa nini? Wa sheria.
Ya sheria. Yeah.
Kama sheria maana yake nini?
Yeah.
Jambo la kwanza ni watu wangu waanze kutoa elimu kabla ya kufanya enforcement ile mkuu wa mkoa watoe elimu kwamba umuhimu wa jambo hili. Baada ya muda fulani basi waende katika enforcement. Lengo letu ni kuweza kuwalinda nini? Wananchi na hasa watoto na wajawazito wanapokula chakula ambacho nini?
Sawa sawa.
Hakina virutubisho vya kutosha.
Sawa sawa.
Hongereni sana jamani.
Thank you, sir.
Hongereni sana.
Mheshimiwa Waziri, labda niseme tu kwa mkoa wa Pwani,
Asante sana.
Is this mine? Yes. Oh, thank you very much.
Yes, that's yours. Yes, karibu.
Ndio kwa wapi?
mwaka jana tumechukua nafasi ya kwanza upande wa lishe
Oh.
Yeah.
tuliosaini mkataba wa Mheshimiwa Rais, mkoa wetu ulikuwa namba 1.
Yeah. Hongereni sana jamani.
Asante sana.
Jamani.
Na mheshimiwa, kama kwambia hii ni instant. Yaani unachukua tu maji ya baridi ya moto vuguvugu na mtoto anakunywa hapo hapo anakimbia shule.
Aise.
Yes.
Da, mbarikiwe sana jamani.
Thank you. Thank you.
Maonyesho ya kitaifa sio ya mkoa kwa level hii, hata ukiingia hata wa level hii na kitaifa ya Geita almost tulitaka STAMICO kwa sababu ya nishati safi, kiwanda chetu cha
Yeah. The same. Jamani, habari zaidi. Maana mnaendeleaje? Asante sana.
STAMICO
Ehe.
atuendelee.
Ehe.
tuna nishati yetu safi ya kupikia ni Rafiki Briquettes.
Ndio.
Ni nishati ambayo inatengenezwa kutumia makaa ya mawe katika mgodi wetu wa Kiwira.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ni nishati ambayo ni rafiki kwa mazingira na inadumu kwa muda mrefu, unapikia zaidi ya masaa 3 bila kuongeza mkaa mwingine.
Ndio. Tosha. Huu kama unauzwaje?
Ni kilo moja 1000.
Kiwanda kiko wapi?
Kiwanda kiko Kisarawe, eneo la Visegese, na kingine kiko Tido na kingine kiko Kiwira.
Sisi tunataka
Production imeshaanza?
Production imeshaanza na kwa Kisarawe ni tani 20 kwa saa.
Ndio.
Tuna marketing iko vizuri.
Marketing. Sasa Mheshimiwa Rais, kwanza niupongeze kiwanda hichi kiko katika mkoa wako, lakini kiko wilaya ya Kisarawe.
Ndio.
Niwapongeze kwanza STAMICO kwa hii kazi kubwa mlioifanya.
Asante sana. Ndio.
Sasa hivi tunataka tupunguze idadi ya watu wanaobeba viroba.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Mtu anabeba gunia 10, gunia 8 katika pikipiki moja, ambayo anapata pesa, lakini kuna riski yake vile vile.
Ndio. Ndio.
Kwanza mazingira yanaharibika.
Ndio.
Sasa hii tunawapongeza sana.
Asante sana.
Hizi sasa hakikisheni mweke katika package nzuri za haraka haraka.
Ndio. Ndio.
Kwa nini watu wananunua machungwa, wananunua mihogo ya kutafuna tena anakatiwa na kipande cha nazi?
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwa nini mtu asiwe na pakiti kama hii anauza katika stage za daladala? Mtu anachukua kapaketi kama hichi viwili vitatu anachukua anaenda kutumia.
Ndio.
Wekeni package nzuri hizi za haraka haraka. Wajasiriamali wafanye biashara.
Asante.
Watu watapita mtaani watakuwa wananunua hivi nani paketi. Watu watakuwa wanauza kama wanavyouza korosho, wanavyouza karanga barabarani.
Sawa.
Sawa? Mtu anakuwa na nia yake, anaambia unataka vingapi? Viwili vitatu. Tunataka tutunze mazingira.
Asante sana.
Sawa? Na hii kazi kubwa ambayo najua Mheshimiwa Rais hapa aliinvest fedha nyingi pale, tulikuja katika mbio za Mwenge kuweka jiwe la msingi kipindi kile, sasa kiwanda kimefanya kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana yake matokeo nini?
Asante.
Yamepatikana.
Ndio.
Mnafanya kazi kubwa. Sawa?
Asante sana.
Tunataka tuhakikishe tunapunguza ukataji wa miti, tuende katika nishati safi ya nini?
Ndio.
Ya kupikia na utunzaji wa mazingira.
Sawa.
Kwa hiyo hongereni sana jamani. Hongereni sana.
Asante mheshimiwa, tumepokea sana. Asante.
Tani 35,000.
Tani 35,000.
33. Mnafanya mshaanza expansion?
Yes,
Yes.
Okay.
tumeexpand hekta 500 na plan kila msimu kuexpand hekta 500.
Yeah. Mheshimiwa Rais, hawa sikutaka kuwauliza sana kwa sababu nimewatembelea pale na najua wanafanya kazi nzuri sana. Na hawa manake wanaenda kutuondolea sugar gap nchini mwetu. Mahitaji yetu ya brown sugar ni tani 552,000. Sawa? Sasa hivi na Bagamoyo Sugar tunaenda kukava kabisa kuvuka ile sugar gap. Maana yake ndani ya miaka miwili ijayo hatutakuwa na sababu tena ya kuimport sukari katika nchi yetu. Kwa hiyo Bagamoyo Sugar mnafanya kazi nzuri na hongereni sana. Hongereni sana.
Asante sana, asante sana.
Labda moja niliseme katika uzalishaji wa sukari upande wa productivity wanaongoza Afrika.
Eh, sawa.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Sisi proud nao.
Hongereni sana.
Sisi tunashiriki kwenye maonyesho haya kama wawezeshaji kwenye uchumi wa viwanda katika mkoa wetu, na tuko hapa tayari kutatua changamoto zote, na kwa yeyote ambaye yuko na tatizo lolote, anahitaji facilitation, anahitaji elimu, tuko tayari kumsaidia.
Ndio. Okay. Ndio. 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 Ndio.
Tuna idara zote, idara ya forodha na idara ya kodi za ndani.
Ndio.
Tuko hapa kama wawezeshaji.
Hongereni sana kwanza, TRA mnafanya kazi nzuri na mnamsaidia mkuu wa mkoa, maanake mkuu wa mkoa wa Pwani katika mikoa ambayo inakuwa na sifa kubwa kwa sababu ya viwanda, makusanyo, ni mkoa nini wa Pwani.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Inawezekana japo singe malipo mengi singe yanalipwa Dar es Salaam, lakini kazi kubwa inafanyika Pwani. Kwa hiyo naomba niwapongeze.
Nashukuru sana.
Kazi yetu kubwa kama TRA tuangalie kama jinsi gani tutafacilitate zaidi. Sawa, tuwe facilitators zaidi.
Kusaidia wale wawekezaji wengine wenye changamoto nyingine, mambo ya kikodi na nini, tuwafikie kwa karibu. Ambao wengine hawajapata elimu ya kutosha tuwaelimishe vizuri. Lengo ni kwamba mtu ajisikie uhuru.
Sawa.
Ndio maana Mheshimiwa Rais ameanzisha ile tume ya Rais kwa ajili ya kuangalia masuala ya kodi na kuishauri serikali. Ninyi mna sehemu yenu kubwa sana. Sawa jamani?
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Otherwise hongereni sana.
Mheshimiwa Waziri, hawa ninawaweza kama mkuu wa mkoa, ninaweza kama mwenyekiti wa kamati ya mapato ya mkoa, ninaweza kama mkurugenzi wao.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Kwa hawa ni saizi yangu, hamna.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Ndio.
Bodi ya Korosho kama unavyotambua kwamba ni taasisi ya serikali ambayo inasimamia zao la korosho kuanzia shambani mpaka kwa mlaji.
Ndio. Yes.
Na sisi tupo hapa kuelezea fursa zilizopo katika zao la korosho.
Ndio.
Ukiangalia kwenye zao la korosho, 100% yote inayotokana na ule mti ni kwamba zote ni fursa zilizopo, tukianzia kwenye mti mpaka kwenye bibo.
Ndio. Ndio.
Hapa nchini kama unavyofahamu, kwa mwaka huu jinsi uzalishaji ulivyoongezeka, ukiangalia karibia sasa hivi tunafikia tani 400,000 kwa mwaka huu kutoka tani 300,000 ambazo tulizalisha katika msimu uliofika. Kuongezeka kwa uzalishaji ndiko kuongezeka kwa fursa. Serikali imepanga kwamba inapofika mwaka 2030 tuhakikishe kwamba chochote tunachozalisha lazima tukibangue ndani ya nchi. Na tutakibangua vipi? Lazima tuongeze uzalishaji. Ukiangalia kwenye ruzuku iliyotolewa na serikali ambapo ni zaidi ya 100% mkulima amepunguziwa gharama za uzalishaji, na mwenendo wa bei ambao umeonyesha kabisa kupanda katika soko la dunia, mkulima wetu sasa hivi ameweza kufaidika na yale ambayo serikali imeweza kuwekeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tunaonyesha fursa ambazo zinapatikana kwenye zao la korosho, kama ambavyo uwekezaji katika kongamano hili inaonyesha kwamba wekeza Pwani sehemu sahihi kwa uwekezaji.
Ndio.
Pwani.
Inatosha. Hongera sana.
Na karibu.
Mnafanyaje kusaidia productivity mkoa wa Pwani? Sababu sasa hivi giant iko mkoa wa Mtwara, tunakuja mkoa wa Lindi. Pwani ina potential kubwa sana ya uzalishaji wa korosho. Miaka mingi, miaka 80. Korosho Pwani kwa sisi super korosho. Katikati hapa tulipoteza mwelekeo. Nini mnafanya kama bodi ya korosho kuhakikisha kwamba mkoa wa Pwani unafanya vizuri?
Kwanza Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia niliposema pembejeo, ambapo Pwani ni mojawapo ya mikoa ambayo imefaidika. Katika mkoa wetu wa Pwani, changamoto ambayo tunayo kubwa ni uwepo wa mashamba pori, lakini tayari mkoa umeshajipanga kuhakikisha kwamba tunaenda kupunguza yale mashamba pori ili tuweze kuongeza uzalishaji. Pamoja na ongezeko la uwepo wa eneo kubwa ambalo tunaweza tukapanda mikorosho mipya, na ambayo tumekuwa sisi kama bodi ya korosho tunatoa mbegu za ruzuku bure kwa ajili ya kupanda, lakini eneo uzalishaji unaweza ukaongezeka kupitia kuondoa yale mashamba pori ambayo tunayo, na tayari mkoa umeweka utekelezaji huo, na sisi kama bodi ya korosho tunaenda kusimama pamoja ili kuhakikisha kwamba tunaondoa hilo.
Mkulima anapata faida kubwa zaidi, sawa eh? Kutokana na korosho zile katika maeneo mbalimbali. Sisi Pwani ukilinganisha na mikoa mingine, hali yetu ikoje katika ubora wa korosho?
Mheshimiwa,
Na nini kifanyike?
katika kitu ambacho mkoa wa Pwani unatakiwa kupongezwa ni katika kusimamia ubora. Ulitoka ilipokuwa 12% daraja la kwanza pekee, lakini sasa hizi tuko zaidi ya 80% daraja la kwanza.
Okay.
Kwa ni kitu kikubwa sana ambacho Pwani imefanya na inaendelea kusimamia. Na mwaka huu korosho zetu zimeendelea kuwa bora pamoja na uzalishaji kuongezeka ukilinganisha na msimu uliopita.
Hiyo ni success story. Mkuu wa mkoa nikupongeze sana.
Asante Mheshimiwa Waziri, kwa mujibu wa ilani wa Chama cha Mapinduzi tutafikia kufika mwaka kesho tuna tani 36,000, mwaka huu tuna tani 21,000, na sisi tumesema strategy yetu sio kuongeza ukubwa wa mashamba, ni kuongeza tija.
Sana. Tija ya.
Sababu korosho unaweza kujua tani ngapi unaweza kupata kwa mche. Wanaenda wengine wanasema kilo 35, wengine kila unafika 50, wengine mpaka 100, 150 kwa mche mmoja. Kwa tunaenda kwenye productivity, na mimi na imani Mheshimiwa Waziri tutafika. Bei ya korosho ya Pwani na ufuta sasa hivi inalingana na mikoa ile mingine tuliokoto wakati ule tunasema kwa tunakwenda.
Yeah. Mheshimiwa Rais, nikupongeze.
Tunashukuru.
Ukiangalia trend ya miaka 6 7 kuja nyuma na sasa hivi ukiangalia hata ile productivity, angalia hata kiwango cha tonnage inayozalishwa na sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Maana yake sasa hivi hamasa imeona nini? Watu Pwani walikuwa wanakata mikorosho kutengeneza kuni na mkaa. Na sasa hivi maana yake sasa inaonekana thamani, maana yake sasa mikorosho inafanya inarudi.
Ndio.
Na hii kazi mkuu wa mkoa unasimamia, mimi nikupongeze sana. Ni kwa mfano nikisample sehemu nyingine, wakati wakulima ukiwauliza mwaka jana, sasa hivi anakuambia sasa hivi uzalishaji ufanye umeongezeka.
Umeongezeka.
Kwa hiyo maana yake ni hamasa imekuwa kubwa. Kwa hiyo mtu wa bodi ya korosho, kazi yenu sasa, hangaikieni jambo lifuatayo, magunia. Wakati wakulima wakishamaliza kuzalisha korosho, magunia ni jambo la msingi sana.
Korosho zikikaa nje zinapoteza ubora mara nyingi zaidi. Kwa hiyo issue ya magunia mmefanya vizuri, lakini na ongezeni juhudi zaidi. Tusione kwamba watu wanasema bado hatujapata magunia, hatujapata magunia. Alafu wakati mwingine ile grading cut, sio end cut na nini, watu wa ule transparency, mtu aone kwamba korosho yake kweli kwa nini iko grade fulani. Tunaongeza kuondoa manunguniko, lakini kwa kweli mnafanya kazi kubwa sana. Mnafanya kazi kubwa. Niwashukuru sana. Asante sana.
Sisi tunaitwa Davis and Shirtliff na pia dunia nzima tuko nchi 13 Afrika ambapo tuko miaka 78 sasa hivi. Kwa hivi ni vifaa vyetu, tunahusika na pumps, tunahusika na vifaa vya kutakatisha maji, tunahusika na nishati ya sola, na pale mfano ni kwamba life system ambayo tumefunga, lakini pia tunahusika na vifaa vya swimming pool, tunafanya borehole services, pump na vitu vyote vya borehole.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunafanya pia digital services, mambo ya SCADA, mambo ya PME tunafanya, lakini pia tunafanya agriculture, mambo ya irrigation. Ndio.
Hongereni sana kwa kazi kubwa mnayofanya.
Asante.
Davis nilifanya na kazi na nyinyi pamoja wakati nakumbuka miaka 2005 mpaka 2010.
Sawa sawa.
Visima vingi nilivyokuwa nasoma nasimamia wakati huo shirika fulani.
Ndio. Ndio.
Mashine pampu nilikuwa napata kwenu, ambao ndio taasisi tulikuwa tunaiamini inazalisha pampu au zinaleta pampu zenye standard inayotakiwa.
Asante. Ndio.
Mimi ombi langu kwenu, hakikisheni quality standard, endeleeni ku maintain ile.
Ndio.
Sawa?
Sawa sawa, asante.
Yaani mtu anajua kwamba akipata pampu kupitia Davis atahakikisha amepata pampu nini iliyokuwa bora.
Ndio. Bora.
Sawa?
Ndio.
Mheshimiwa Rais, mimi hawa wakati niko Plan International nimefanya nao kazi sana wakati huo. Nikiwa manager. Mashine tukichimba boreholes nasema nani? Submersible pump tunaziita. Tunaenda wapi?
Ndio, ndio.
Kwa Davis.
Ndio.
Kwa hiyo najua kwamba mnafanya kazi vizuri. Kwa hiyo keep endeleeni kwa speed hiyo hiyo.
Asante.
Sawa?
Nashukuru, asante sana.
Wametusaidia hata katika upande wa afya, hospitali yetu hapa wamefunga hiyo
Okay. Wewe hongereni sana.
Asante.
mradi mambo ya maji.
Shukrani sana jamani.
Nashukuru sana mheshimiwa, asante sana.
Asante sana. Asante.
Kwetu wanapata huduma kama ambavyo imetarajiwa.
Ndio.
Na huduma mara hii tumeshazirahisisha kwa sababu kama mgeni anaomba kibali cha kuishi nchini ni kuapply tu mtandaoni, na sisi tunafuatilia maombi yake na anapata kibali mara baada ya kulipia. Hata hivyo, ukiachilia mbali kuhudumia wageni, tunatoa pia huduma za pasipoti kwa raia wa Tanzania ambao wamekidhi vigezo vya kuweza kupata pasipoti kwa ajili ya kusafiri kwenda nchi mbalimbali.
Ndio.
Hata hivyo, ukiachilia hizo, pia tuna zoezi la kusaini fomu za NIDA kwa wananchi wote wa mkoa wa Pwani ili kuwawezesha waweze kupata vitambulisho vya taifa kwa ajili ya shughuli zao mbalimbali za maendeleo.
Uhamiaji hongereni sana. Hizi pasipoti ziko hizi nyingi nyingi.
Nashukuru sana.
Sasa mtu atasema pasipoti ni aina gani? Yaani mtu anauliza nini tofauti ya nikiona ganda hii na ganda hili na ganda hii?
Pasipoti sawa, pasipoti tunazo za aina tatu. Kuna ordinary passport, service passport na diplomatic passport.
Jionyeshe.
Hii hapa itoa kwa ajili ya viongozi ambao wanaweza kusafiri kwenda nchi mbalimbali. Zinatofautiana.
Na hii.
Hii ni passport aina ya ni ordinary passport, lakini ni ya zamani kabla hatujaingia kwenye hii passport hii. Kwa hiyo tumefanya mabadiliko kutoka kwenye passport hii kuja kwenye hii ya kisasa zaidi ambayo ina chip kabisa ya kuweza kumtrack mtu.
Na hii.
Hii
Ah, basi nitaka nini? Maana mtu anaweza kaona passport za aina mbalimbali. Sawa eh?
sawa, nashukuru. Asante.
Akaona passport za aina mbalimbali alafu akasema mbona ya mwenzangu kapewa nyekundu, mimi nimepewa ya rangi nyingine. Sawa?
Ni katika mgawanyo.
Yaani nataka Tanzania wajue kuna service passport, sawa eh?
Ndio.
Kuna ordinary passport na diplomatic passport.
Ndio. Ndio. Na diplomatic passport, ndio.
Hii diplomatic passport ni kwa viongozi wale ambao wana hadhi ya kidiplomasia.
Ya. Sawa.
Service passport, ordinary passport ni passport ya raia wowote wa Tanzania. Na hii service passport ni wale tume executives, sawa?
Ndio, ndio.
Watendaji wa serikali, makatibu wakuu na nini. Kwa hiyo niwapongeze.
Nashukuru.
Eleweni sasa hivi ofisi yenu ina kazi kubwa.
Ndio.
Jambo la kwanza, tumefungua masoko, soko la East Africa, soko la SADC na soko huru la Afrika ambao tuna trade katika nchi zaidi ya 50.
Ndio.
Manake mtu mwingine anashindwa kufanya biashara ni kwa sababu hana nini? Passport.
Ana passport, ndio.
Kwa hiyo sisi kazi yetu iwe kufacilitate zaidi. Zamani passport ni kama vile mtu aina gani anapata passport.
Ndio.
Eleweni, passport ni haki ya msingi ya Mtanzania ambapo unamsaidia tu aweze kupata hicho chombo akiwa na biashara yake aweze kusafirisha na kufanya biashara.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi niwapongeze, sasa hivi mmefanya digital system, mtu anafanya application na nini. Sawa, mnafanya vizuri, lakini ongeeni kufanya nini? Kufanya uzuri zaidi uwe rahisi, watu wapate huduma karibu, waweze kupata nani. Sawa?
Asante.
Tunategemea kwamba ile delay, muda wa kuchelewa na nini utakuwa haupo. Mtu sasa hivi akiapply haraka haraka, data zote sasa hivi ziko katika mfumo.
Ndio, ndio, ndio.
Sawa? Na Serikali imeendelea kufanya integration ya mfumo.
Ndio.
Mnapata taarifa haraka, mtu anapata passport.
Sawa.
Sawa bwana.
Tashukuru.
Hongereni sana jamani. Hongereni, kazi yenu ni kubwa sana.
Asante sana. Asante na.
Mheshimiwa Waziri, Immigration, Fire na taasisi nyingine za serikali tumekubaliana katika mkoa wa Pwani na tunafanya vizuri. Hatuanze na enforcement. Tunaanza na facilitation. Ni taasisi wezeshi, sababu mwekezaji analeta mtaji, kuna baadhi ya majukumu lazima asimamie mwenyewe.
Facilitation.
Kwa kuna sheria ile, lakini tunaangalia pia wakati mwingine wanakiuka kiuka kwa kutojua, wengine wanakiuka kwa ujeuri, lakini tunaanza kwanza tufanye facilitation.
Sasa.
Kwa hiyo tumekubaliana kwamba taasisi zote na wanaenda vizuri. Haya mafanikio tunayoyapata ni kwa sababu na hizi taasisi za serikali tunaanza na za uwezeshaji zaidi kuliko enforcement.
Enforcement, yeah.
Ndio.
Hongereni sana jamani. Hongereni sana. Ah, Loga huko hapa? Mbona umejificha nyuma yangu wewe sio kuona? Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Okay, siku hizi uko kituo gani?
Mimi ndio afisa uhamiaji wa mkoa wa Pwani.
Ah, okay, hongera sana. Huyu mtu ni muhimu sana. Mheshimiwa Rais, huyu mtunze vizuri huyu. Muhimu sana huyu.
Uone anang'aa.
Namuona. Hongera sana madam. Hongera sana.
Nashukuru, nashukuru mheshimiwa.
Hongera sana. Asante sana.
Katika banda la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, naomba afisa aendelee.
Ndio.
Karibu.
Na tukiangalia kwenye ukanda mzima wa wawekezaji wetu na wafanyabiashara wote, tunahakikisha kwamba wafanyabiashara wanafanya kazi zao katika hali ya usalama zaidi, hasa kutokana na majanga ya moto. Kwa hiyo mbali na jukumu mama la kuokoa maisha na mali za jamii, lakini tunahakikisha mazingira yote yanayofanyiwa uwekezaji na mazingira yote ambayo tunaishi ambayo yana ujenzi au majengo, kwanza kabisa hatuwezi kuruhusu ujenzi wowote, iwe uwekezaji au ujenzi wowote kuendelea pasipo ramani kufikishiwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa ajili ya kusoma, kuangalia ni kitu gani ambacho kinapaswa kiwezwe kushauriwa katika ushauri ambao wa kitaalam na kuweza kukizi hivyo vigezo ambavyo wanatakiwa uweke, afu mwisho wa siku ndio uweze ujenzi kuendelea. Lakini vile vile tunafanya uchunguzi. Tunasema kwamba tunafanya inspection. Licha kwamba amewekeza, lakini lazima tuje tukuchunguze, kufanya uchunguzi yakinifu ili kuweza kubashiri au kubaini viashiria gani ambavyo vinaweza kusababisha matokeo ya moto. Kwa hiyo mwisho wa siku baada ya kufanya uchunguzi yakinifu ndio sasa tunamwandikia ripoti na kutoa ushauri ambao yeye anaenda kufanyia kitaalamu. Na ushauri wa mara nyingi tunamshauri kwamba kutokana na mazingira ambayo unayo na biashara unayofanya, ina maana unazalisha kitu gani au kuna malighafi za aina gani, basi unashauriwa kuweka kifaa kadhaa na kadhaa ili inawezekana kung'amua moto kama unaanza au kuzima pale unapotokea.
Kubwa sana uokoaji. Na mkoa wa Pwani ni mkoa wa viwanda. Kazi yenu ni kubwa kwa sababu viwanda ni sehemu sensitive kidogo. Chochote kinaweza kujitokea. Kazi yenu ni kubwa. Sasa niwaombe jambo moja. Jambo la kwanza hakikisheni, inawezekana ikawa sio kitaifa lakini hata kimkoa wa Pwani. Hakikisheni kwamba muwe karibu zaidi na kamati ya utoaji vibali vya ujenzi, ili mradi nyinyi mshauri kiteknolojia, kitaalamu zaidi. Kama kibali cha ujenzi, jambo gani la zimamoto lazima ifanye lizingatiwe kabla mtu kibali hajapata. Maana wakati mwingine mtu anapata kibali hakuna hiyo provision maalum ya zimamoto. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hakikisheni kwamba mwekeni mahusiano karibu zaidi na DAWASA. Sisi mkoa wa Pwani, Mheshimiwa mkuu wa mkoa amepambana sana hapa kuhakikisha DAWASA inakuwa na mtandao mkubwa, na Mheshimiwa Rais amefanya uwekezaji mkubwa. Hakikisheni kunakuwa na fire hydrants. Wakati mwingine moto unatokea, shida kubwa, hakuna sehemu ya sosi ya maji. Jengo linaungua mpaka linafika dakika ya mwisho hatujapata maji. Kwa hiyo wasiliana na DAWASA, ikiwezekana muwe na points maalum za fire hydrants kwa mkoa wa Pwani, sababu ni mkoa nini wa viwanda. Sehemu nyingine washaurini wawekezaji kama upande wa zimamoto, wachimbe hata borehole ya wao yenyewe, sawa. In case ikitokea changamoto ya aina yote, muwe na possibility ya haraka ya kupata maji kwa ajili ya kuweza kuzimia. Wakati mwingine jengo linaungua mpaka mwisho ni kwa sababu tu hakuna zile facilitations za haraka za kuwasaidia wenyewe kufanya kazi. Mwisho wa siku ni kwamba mnadondoka katika lawama, ni kwamba moto umenani mpaka umeisha, tunaona zimamoto tuna mitambo yao wanazunguka zunguka, kumbe walikuwa wamekosa nini? Maji. Kwa hiyo issue ya fire hydrants ni jambo la msingi sana. Jambo lingine, tunajua uwekezaji, lakini na watu wanaishi katika majumba ya watu. Siku hizi kuna utamaduni kwamba kila mtu akijenga nyumba yake lazima pale mbele aweke kisehemu cha kuingilia. Geti linatengenezwa na marembo. Washaurini vizuri. Hata ukiweka urembo, hata ikitokea dharura gari liweze nini kupita. Watu siku hizi wanaweka fence pale, anatengeneza nyumba kama gereza, alafu fence inashuka mpaka chini, hata gari inashindwa nini kupita. Yaani inapita kolala yake au hadi topu yake tu, lakini lori linashindwa kupita. Moto ukitokea Jumba itawaka mpaka chini, lori inashindwa kufika. Ukisema uvunje ile bimu pale, haiwezekani kuvunja ndani ya dakika 20, ni kazi ya kutwa nzima. Kwa hiyo toeni ushauri vile hata watu wenyewe, japo naweka urembo, lakini urembo uweze kuhakikisha gari inaweza kupita katika geti, iweze kufanya nini? Kufanya huduma za uokozi. Lakini otherwise hongereni na kazi kubwa.
Asante.
Tunawategemea sana mkoa wa Pwani.
Asante.
Asanteni sana.
La wajasiriamali wadogo. Hili ni eneo ambalo wajasiriamali wadogo wanaonesha bidhaa zao wanazozizalisha hapa kwetu mkoani Pwani.
Naomba nipe bidhaa moja wakati unanielezea. Spiki wewe bidhaa moja nipe nishike mkononi.
Hiyo kashata.
Tuendelee.
Kuna bidhaa mbalimbali na sisi kama SIDO tunawasaidia katika maeneo tofauti tofauti, mafunzo, mikopo midogo, namna ya kutafuta teknolojia. Kwa hiyo hapa wamewakilishwa na wajasiriamali wadogo katika mkoa wetu wa Pwani. Kuna bidhaa mbalimbali za mwani, kuna bidhaa mbalimbali kama vile peanuts na maeneo mengine. Pia tunakausha mazao ambayo yanapatikana kwenye mkoa wetu wa Pwani kama vile nanasi, utazikuta hapa, pia korosho zipo na kadhalika. Karibu uweze kujionea mwenyewe mgeni rasmi.
Naomba kwanza niwapongeze kina mama, vijana, kina baba ambao tumejielekeza katika ujasiriamali. Lakini wapongeze SIDO, najua SIDO ni taasisi iko kwangu.
Ndio.
Mnafanya kazi hizi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi wajasiriamali waende mbele. Lakini kubwa zaidi nilikuwa naangalia kifungashio hichi.
Ndio.
Nilikuwa naangalia kifungashio kina nembo ya TBS. Naona nembo ya TBS bado hajapata.
Ndio, hawajapata bado.
Lakini nilikuwa naangalia, je, wana barcode? Bidhaa hii akipeleka supermarket inaweza kachukuliwa, maana supermarket mtu anaskani kwa barcode. Nimeona barcode hakuna. Kwa hiyo huu ni mwanzo, lakini ofisi yangu nimetoa maelekezo. Vikundi hivi vinalelewa na SIDO. Sasa SIDO inafanya facilitation kwa TBS tupate nembo ya nini? Ya ubora. Na tutawalea ndani ya miaka 3 bila kulipa chochote. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inalipia hizo miaka 3 kwa ajili ya malezi. Sawa? Kwa hiyo SIDO wanaratibu, TBS tutawalea kwa miaka 3, mnapata nembo ya ubora. Sasa kuna taasisi nyingine inaitwa GSI. Hawa wanatoa barcode. Mpate barcode, bidhaa hii hata ukienda supermarket inauzwa, mtu anaskani, anafanya manunuzi. Sawa? Kwa hiyo mwendo mzuri.
Sawa.
Nilikuwa naangalia na hichi kifungashio, nimeona kimetoka Guangzhou, China. Nilikuwa naangalia hii bidhaa inasema nimetoka Guangzhou, China. Niliposoma hapa bahati mbaya, bahati nzuri nimeona Kibaha Pwani. Kwa hiyo kifungashio kimetoka Guangzhou, lakini uzalishaji umefanyika wapi? Kibaha Pwani. Kwa hiyo hongereni sana. Sawa?
Nashukuru.
Kwa hiyo mtu wangu wa SIDO, fanyeni kazi sana kama nilivyoelekeza.
Sawa sawa.
Wasaidieni hawa wajasiriamali, mkutane nao.